Ya Muumini, kipindi ambacho kinakujia moja kwa moja kutoka hapa Masjid Maghfira Mchangani, tukikuletea mada mbalimbali ili kuweza kuweka imani zetu sawa, kukumbushana na kuweza kuelekezana yale ambayo muumini anatakiwa afungamane nayo katika kutafuta radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siku ya leo tutazungumzia swala zima la malezi na teknolojia ya zama hizi. Malezi pamoja na teknolojia ya zama hizi ndicho kitu ambacho tutakwenda nacho kwa siku hii ya leo. Utakuwa nami Abdurrahim Khamis, pamoja nami nitakuwa naye Sheikh Hassan Ahmed kutoka Mombasa, Kenya. Karibu sana Sheikh Hassan.
Barakallahu fik.
Pamoja tutashirikiana katika kuhakikisha kwamba hii mada inakwenda vizuri ili mwisho wa kipindi hichi mu'min ambaye unatufuatilia kipindi hichi uweze kunufaika zaidi na hii mada ambayo tunakwenda nayo. Mgeni wetu Sheikh Hassan yupo Zanzibar takriban nafika siku 4 sasa ama 5, tokea Ijumaa tupo naye alhamdulillah, na tumestafid naye.
Kuanzia Ijumaa.
Tulikuwa naye katika ile lunchi ama tamasha maalum la Eid al-Adha kwa ajili ya mayatima. Tulikuwa naye Kisiwani Pemba, maeneo ya Tibirinzi Chake Chake. Vile vile tukawa naye katika muhadhara hapa Masjid Maghfira, na leo tulikuwa naye pale kwa Haji Tumbo. Kwa hiyo yote tunanufaika naye ili kuweza kupata kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amembarikia. Sheikh Hassan, karibu sana. Na kama tulivyojuza awali kwamba leo tutaangaza malezi na teknolojia ya zama hizi. Sheikh Hassan, kuna kwenye mada yetu hapa kuna kitu malezi, kuna kitu teknolojia, baadaye hii teknolojia tunaunganisha ya zama hizi ambazo tupo nazo. Kwanza tuzungumzie kuhusu malezi ili mtazamaji ajue kitu gani malezi na mambo ambayo yamefungamana nayo katika hayo malezi. Karibu sana.
Shukran habib. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wassalatu wassalamu ala sayyidil bashar ash-shafi'il mushaffa'i fil mahshar sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi mattasalat aynun binadhar wa sami'at udhunun bi khabar.
Sallallahu
Ahibati fillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza natoa shukurani kwa uongozi wa TV Hassan kutupa fursa hii kuzungumza na waumini, hasa wazazi, kwa sababu mzazi ni kama factory, kiwanda ambacho kinazalisha. Mzazi ndiye anayezalisha yani maisha ya mazuri ya watoto. Maisha mazuri ya mtoto yako kwa mzazi. Mtoto yule kama mzazi ataweza kumpeleka vizuri, basi atakuwa mtoto mzuri. Kama mzazi malezi yake atakuwa mabaya, kama vile kiwanda kikiwa kina huduma mzuri kitatoa vitu vizuri. Na haya ameyasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kullu mauludin yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawidani au yunassirani au yumajisani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kila anayezaliwa anazaliwa katika umbile la kumkubali Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo mtoto akizaliwa huwa yuko safi na umbile lake ni la utiifu kwa Allah tabaraka wa taala. Fa abawahu yuhawidanihi au yunassirani, lakini wazazi wawili ndio huchukua fursa ya kumbadilisha ule mtoto kutokana na malezi yao, wakampa malezi ya Kiyahudi au ya Kinasara au ya kipagani. Hii itakuwa ni kazi ya wazazi. Lakini mtoto akizaliwa, utakuta mtoto yule anavyokuwa udogo wake, unakuta yuko kwenye maadili au kwenye fitra, umbile salama. Ushahidi, angalia mtoto mdogo hajui kusema urongo. Wazazi ndo mtamfundisha, lakini ndo nakumbuka kuna baba mmoja yuko kwake na mtoto wake mdogo, akatokezea mtu yuaja, akamwambia akifika mwambie babangu amelala. Yule mzazi akaingia ndani, akatoka pale sebuleni akaingia chumbani. Yule bwana alipobisha mtoto akamwambia, Amesema babangu amelala.
Tayib. Kapokea na kile alichokipokea kakiwasilisha vile vile.
Kile alichopokea akawa vile vile.
Tayib.
Tumeelewana. Sasa hii ni dalili kwamba mtoto yuko kwenye umbile sahihi.
Tayib.
Sasa wewe mzazi utakavyompeleka ndivyo atakavyokuwa. Kwa hivyo wazazi ni watu muhimu sana katika maisha haya ya dunia, kwa sababu wao ndio wanaowatengeneza wale watoto, na ndio hata dini ikawapa masuhulia wao kwamba wawe wazazi wazuri, kwa sababu wakiwa wazuri watazalisha watoto wazuri. Na sisi Waislamu si dharura mtoto, lakini ni mtoto mwema. Sisi Waislamu tunachohitajika ni kuomba mtoto mwema. Tuna haja ya watoto wema, na watoto wema baada ya taufiki ya Allah inategemea na malezi mema tutakaowapatia.
Tayib.
Na kwa hivyo kwa ufupi hili ndilo tunalozungumzia kuhusu nini ulezi. Kinachotakikana ni kule kumtengeneza yule mtoto awe mtoto mzuri ambaye ataweza kuwa ni fahari ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama, kwa sababu mtume asema tazawwajul walud alwaduda fa inni ubahi bikum au mubahi bikum al-umam yawm al-qiyama, mimi nitaweza kujifaharisha na kujitangaza siku ya Kiyama kwa kuwa na umma mwingi.
Sallallahu alaihi wasallam. Yawm al-qiyama.
Lakini je, umma mbaya, umma mchafu? Hapana, ni umma mzuri wenye mwelekeo ndio utamfurahisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na hili haliwezi kupatikana ila kwa wazazi wema watakaochukua jukumu la kuwalea watoto.
Kaifia ama Mtume sallallahu alaihi wasallam vipi alikuwa akilea ulezi wake ama alivyowafunza maswahaba zake kulea?
Ndio. Naam. Naam, malezi yana mambo ya misingi. Katika kulea kuna mambo mengi, lakini kuna zile asasiyati, yale mambo ambayo kwamba ni usus, ni misingi katika malezi. Msingi wa kwanza, na katika kulea kuna vitu viwili. Kuna yale mambo ambayo anastahiki apewe yule mwenye kulea, kulelewa, lakini pia kuna tabia awe nazo yule mwenye kulea. Ni mfano wewe uende dukani au sokoni ununue vitu, lakini vitu vile bidhaa zile utanunua lazima uwe na chombo cha kubeba. Kwa hivyo malezi kwanza ni mafunzo ambayo utayatoa, lakini mafunzo yale wewe mwenye kutoa mafunzo uwe na wasaili, uwe na zile teaching aids. Mfano kama mwalimu anapofundisha atakuwa na vifaa fulani vya kufundishia, na hivyo hivyo mzazi watakikana uwe. Kwa hivyo kwanza tukianza mzazi mlezi awe na vitu gani? Kitu cha kwanza ni lazima mzazi ajenge huruma kwa mtoto, kwa sababu huruma ni chombo kikubwa katika malezi. Wewe hata uwe na malezi mazuri kiasi gani, lakini kama utakuwa huna huruma na yule mtoto, yale malezi hayamfikii mtoto, kwa sababu yule mtoto utakapomhurumia ndivyo atakavyokuwa karibu na wewe, na akiwa karibu na wewe ndivyo utakavyomlekeza yale unayoyataka wewe. Kwa hivyo chombo cha huruma ni chombo muhimu sana, na ndio utakuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika malezi yake alikuwa akidhihirisha huruma sana kwa watoto kuanzia wachanga.
Sawa.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata mtoto wake wa mwisho ni Ibrahim. Ibrahimu alikuwa akiishi na mamake Mariatul Qibtiya Quba. Wale wanameenda Madina, Masjid Quba iko mbali na Masjidu Nabawi, ni masafa.
Sallallahu.
Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiondoka msikitini anafundisha masahaba zake, alafu anaondoka mpaka Quba, anakwenda anambeba Ibrahimu, anambusu, alafu anamregeshea mamake, anarudi kuendelea kufundisha.
Tayib.
Yani asafiri masafa kwa ajili ya kwenda kumbusu mwanawe tu. We labda uko naye nyumbani, akisongelea aondosha ondosha, mkali, umeelewana?
Mkali. Tayib.
Kwa hivyo chombo hiki ni muhimu. Mtu lazima mzazi, kitu cha kwanza ajenge huruma kati yake na wale watoto, awahurumie wale watoto. Na ndio siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliingia mjukuu wake Hassan akambusu Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kulikuwa kumekuja mgeni pale. Yule mgeni kwa mila zao kule walipo hawajui tabia ile ya kumbusu mtoto au kumshumu mtoto.
Akamwambia Rasulullah, unambusu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kwani wewe huna watoto? Asema nina watoto 10, sijambusu hata mmoja.
Tayib.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, man la yarham la yurham, ambaye hahurumii na yeye hatohurumiwa na Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. La yurham.
Kwa hivyo chombo kikubwa cha kubeba malezi kwanza ni huruma kwa watoto, lakini jambo la pili pia upole. Lazima mzazi anayetaka watoto wake wachukue malezi yake mema awe ni mtu mpole, atumie upole kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma kana rifqu fi shay'in illa zana wama nuzi'a min shay'in illa shana. Upole unapotumika popote, basi jambo lile litarembeka, litakuwa zuri, litaboreka. Na sehemu yoyote ambapo itaondoshwa upole, basi jambo lile litafujika, litaharibika. Kwa hivyo ni chombo cha pili cha kubeba malezi, kuwa mpole katika hata zile unapotoa amri au unapokataza, tumia mbinu za upole. Upole unakusaidia kumfanya yule vile vile unayemlea awe karibu na wewe. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mpole katika maisha yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kiasi utakuta Anas bin Malik asema, mimi nimeenda kwa Mtume nikiwa na miaka 10, nikawa namtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata siku moja Mtume kunikaripia wala kuniambia kwa nini hujafanya hivi, lakini nikikosea anambia lau ungefanya hivi ingekuwa hivi, lakini wewe kwa nini umefanya hivi? Wewe, sisi watoto wetu, huyu mjinga huyu hivi.
Tayib.
Kuna mama amwambia mtoto asema, hapa hakuna mtu hapa. Sasa ukishakumwambia hakuna mtu awe nani sasa?
Mmoja alisema wenzangu wanapoa watoto mimi napoa kokoto.
Subhanallah.
Tayib.
Kwa hivyo upole ni chombo kikubwa katika kubeba malezi bora katika maisha ya wanadamu, katika kulea watoto. Ndio utakuta Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akiwalea watoto wake.
Sallallahu alaihi
Mtume kiasi waswalisha, yuaja mjukuu wake apanda juu ya mgongo wake, na Mtume ameenda kwenye sijda amesujudu, achelewesha mpaka masahaba anafanya wasiwasi, Mtume amekufia kwenye sijda nini?
wasallam. Tayib, tayib.
Lakini alipoinuka baada ya kumaliza swala, wakamuuliza, ya Rasulullah, kumetokea nini? Mbona sijda yako imekuwa ndefu? Asema, mtoto wangu, mjukuu wangu alimepanda juu ya mgongo. Angalia lugha aliyoitumia Mtume hapa, wakarihtu an uajilahu, nikachukia kumharakisha. Subhanallah, mtoto yeye wasujudu, waswalisha kama imamu, mtoto amekaa juu yake, asema wakarihtu an uajilahu, nikachukia kumharakisha, nikamwacha kwa raha zake mpaka alipoamua.
Mpaka tosheke.
Bila shaka angekuwa ni wewe na mimi hatuna upole, huyo angevunjika shingo, manake ungemtoa kwenye mgongo huko ukamrusha, na ucha Mungu wako kwamba huyu akuharibia swala, ukampigia naudhu billahi minashaitani, ashakuwa shetani.
Tayib. Shako shetani.
Ona.
Tayib.
Lakini upole ni chombo cha pili ambacho kinatakikana sana kitumike katika kulea. Hivi ni baadhi ya vyombo ambavyo ni muhimu tuwe navyo katika maisha yetu, ni minzi za kulelea. Tuwe na huruma, tuwe wapole. La tatu, al-ihtiram, ni kumheshimu mtoto. Mtoto mheshimu, kwa sababu wewe hujui ni nani kesho atakuwa atakusaidia, atakunufai. Tumeona watoto watundu udogoni, lakini wale walipokuwa wakubwa wamekuwa watoto wema, ndio wanawasimamia wazazi wao. Na alipokuwa mdogo alikuwa mtundu, lakini kule kuutumia ule upole ikawa ni sababu ya kumheshimu ule mtoto, itakuwa ni sababu mtoto yule kukumbuka, kwa sababu mtoto dhakira yake ni kali, anabeba mambo. Kwa hivyo ile heshima utakaomwonyesha wewe ndio ataheshimu wengine, na vile vile ndio kesho atakutambua kwa sababu ya wewe kumheshimu. Ndio msomi mmoja asema, ukiwaangalia watoto angalie na macho mawili, jicho la huruma na jicho la heshima. Ni nyingi katika vitu ambavyo tunatumia katika malezi, lakini hivi vitu vitatu ni muhimu sana tuwe navyo kwa watoto wetu: kuwahurumia, kuwa wapole kwao na kuwaheshimu vile vile.
sio kumkejeli na kumbeza mbele ya wenzake. Hili halitasaidia katika malezi.
Tayib, shukran sana Sheikh Hassan Ahmed kwa ufafanuzi huo kuweza kujua malezi na namna ambavyo hizi ala hizi tunaweza kuzitumia kama wazazi kwa kuwajenga watoto katika malezi mazuri.
Ala, naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa tunaambiwa na Bibi Aisha tabia zake zinafungamana na Qur'an.
Naam.
Sasa laiti kama wazazi watashikamana wao wenyewe kwanza, yani wajijenge, mzazi kama mzazi ajijenge na tabia njema, basi itamwathiri mwanawe kuweza kuwa na malezi mema.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa manake kinyume chake, mzazi akiwa hajajijenga na tabia njema, basi taban hata mwanawe vile vile atakuwa vile vile, manake atakuwa na tabia mbaya.
Bila shaka. Ndio. Na tabia mbaya. Mbaya.
Sasa ili tuweze kufanikiwa katika malezi kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotuambia kwamba mtoto anaandaliwa tokea kutafutwa mzee wake.
Ndio.
Kwa maana unapotaka kuoa ama unataka kuolewa, uangalie nani unakwenda kumtafuta baba wa mtoto wako au nani anakwenda kuwa mama wa mtoto wako.
Sawa sawa. Ndio. Ndio. Mtoto wako ndio.
Sasa tunavyoangalia vile, basi tujue ndo tunakwenda kumlea vipi mtoto.
Mtoto. Naam.
Kwa lugha nyingine za kusema Sheikh Hassan kwamba malezi mazuri ya mtoto yanaanza tokea ndoa.
Kabisa.
Manake ukifanikiwa kwenye ndoa kumpata mke mwema ama mume mwema, basi na mtoto vile vile atakuja kuwa mwema, na kinyume chake ndio inakuwa kama hivyo.
Mwema. Ndio.
Kwa hiyo nadhani ni vyema wazazi kuwa na tabia wao wenyewe wajivishe na mwenendo mzuri, kwa sababu mtoto licha ya kwamba tunaambiwa mfano wa lugha Sheikh Hassan, mtoto anazungumza lugha ambayo wazazi wake wanaizungumza.
Ndio. Zungumza kabisa.
Tunaweza kuwa tunaishi Tanzania, lakini wazazi katika nyumba wanazungumza Kiingereza na mtoto naye atakuwa lugha yake ni Kiingereza.
Ndio. Ndio. Bila shaka. Ndio.
Tunazungumza Kiarabu, lakini lugha yake mtoto pia atakuja kuwa ni Kiarabu.
Kiarabu.
Kwa hiyo vile vile kwenye malezi, ikiwa mzazi atashikamana na maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mwenendo yake ya kila siku, basi ataweza kuwa vizuri. Na mwalimu wangu mmoja anakuwa anatuambia sana, mtoto anapofika miaka 21, kwa maana kashaacha miaka 7 ya mwanzo, mwaka mmoja mpaka miaka 7,
Ndio. Ndio.
ule ni muda wa kucheza naye.
Kwa kucheza naye. Naam.
Baada ya hapo, kuanzia miaka 8 mpaka 14 kumfunza sasa vipi anatakiwa awe.
Ndio. Ndio.
14 mpaka 21, hapa sasa unatakiwa umfunze maisha yanakwenda vipi.
Vipi? Ndio.
Sasa manake baina hapa mpaka 21 na kuendelea, unatakiwa umchukue mwanao umpeleke katika sehemu unaotafuta riziki.
Sawa sawa.
Akiona du, kumbe baba anapata tabu hivi kunilisha mimi, inaweza ikamtia akili, ikamwingia akili kidogo, akawa kama alikuwa mtukutu akawa sam'an wa ta'a, kwa sababu kumbe babangu mimi anatoka hapa na kwenda kubeba mzigo sokoni, alafu mimi nakuja ile ile riziki ninopata namsumbua kidogo, anaweza kakaa vizuri.
Ndio. Ndio. Katulia kabisa.
Kwa hiyo ni vyema wazazi kuliangalia hilo kwamba unapotengenea mzazi ama mzazi anapotengenea, basi ndo kutengenea kwa mtoto. Sasa Sheikh Hassan, kabla hatukwenda kwenye teknolojia,
Ndio.
unataka kuongeza chochote kwenye malezi?
Naam. Zile tulizungumza ni ala ambazo awe amebeba yule mzazi, lakini katika malezi kuna ni mambo gani anastahiki apewe mtoto.
Tayib. Tayib.
Kama tunavyojua sisi twaenda na malezi ya kitabu na sunna. Katika Qur'an imetufunza kitu cha kwanza kwa mtoto, kwanza tukithirishe dua kumwombea mtoto, kwa sababu waweza kutoa juhudi kubwa ya kumlea mtoto, lakini taufiki iko kwa nani? Kwa Allah tabarak wa taala.
Kwa Allah.
Sasa mlezi mwema ni yule atakuwa anasimama na dua kwa mwanawe, kama Qur'ani inavyowaeleza waja wa Allah wale ibadur rahman, asema walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina
Hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin.
Imam.
imama. Aya hii inafunza kwamba wale waja wema ni wale wanaosema kila mara, wanakariri kuwaombea watoto wao dua, wakisema Mola wetu tujalie sisi kwa watoto wetu na wake zetu, au wanawake kwa watoto wetu na waume zetu, qurrata ayun, yani kuwa na furaha kila anapomuona mtoto wako, kwa sababu cha macho.
Kitulizo cha macho.
Na hii ni kwa maana ya furaha, kitulizo cha macho. Macho hawezi kuangalia kitu kibaya. Unapotulia kuangalia kitu ni kwamba kitu kile kinafanya nini?
Kizuri.
Kinakupendeza. Kwa hivyo wajalie watoto wetu wawe ni furaha yetu kila tunapowaona. Na hii ndio maana kwamba ukithirishe kuwaombea watoto wako dua. Tunamkuta Nabii Allah Ibrahim awaombea wanawe dua tofauti tofauti katika Qur'an.
Alayhi salam.
Kwa hivyo jambo la dua hii ndilo jambo la msingi kwa mzazi. Kuanzia mama amebeba mimba, baba anajua anatarajia mtoto. La kusikitisha, wazazi wanaowapenda watoto wao, hasa kina mama, wana huruma sana kwa watoto, lakini wanapelekwa na emotion sana. Mzazi wa kike utakuta mtoto mdogo pengine anamlani, anamwapiza, anamwambia maneno mabaya, pengine ni mtoto mdogo sana,
Naam, hata hajui anachoambiwa kitu gani.
hata hajui anachoambiwa.
Tayib.
Kwa hivyo hili laweza kutokea ukasema neno baya kwa mtoto. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, msiwaombee watoto wenu na waume zenu mabaya, kwa sababu kuna saa malaika wanaitikia, saa hiyo ikipita, kile ulichoomba ndicho kitakachofikia. Nakumbuka nikisoma katika mukadima wa kitabu kimoja cha Imamu Suyuti. Imamu Suyuti alikuwa mguu mmoja amekatwa mguu katika maisha yake. Wanafunzi waliwahi kumuuliza, huu mguu ulizaliwa hivi ama ni kilema hiki ulizaliwa nacho ama ilipatikana baadaye? Akasema, mimi nilipokuwa mdogo nilikuwa nikipenda sana kucheza na ndege hawa, nikienda kuwinda ndege, nikiwafunga, nikicheza nao nyumbani. Siku moja nilipokuwa namfunga ule ndege, nikambana sana mpaka mguu ukakatika, kipaja cha yule ndege kikatika.
Katika
Mama alishtuka akanambia, ah, na wewe utakuwa kama yeye, kwa hasira.
subhanallah.
Asema siku ya pili nimeenda kuwinda, kukatoka jiwe, jabali kubwa likaporomoka kutoka juu, likashuka pale pale kwenye paja langu, na ndiyo ikawa sababu mimi kukatwa mguu. Hii ni dua ya nani?
Ya mzee.
Ya mzazi. Kwa hivyo wazazi tuwe na tahadhari sana katika kuwaombea watoto wetu, tuwaombee mazuri, tusiwaombee mabaya. Mimi nina mfano wa mwalimu wangu mmoja, alikuwa akikasirika, tunamjua kwa alama moja. Akikasirika sana kwamba Allahu yahdik, yani akisema hilo neno wewe unatetemeka, ashakasirika huyo, Mungu akuongoze.
Tayib. Ujue kashakasirika.
Ndio alikuwa hasira zake. Kinyume sisi kusema pumbavu huyu sijui nani nani, yeye ukimkasirisha asema Allahu yahdik. Kwa hivyo tujifunze maneno mazuri ya kusema hata katika hasira zetu, kwa sababu dua ndicho chombo cha haraka cha kusuluhisha maisha yako na watoto wako, ni dua. Tuwaombee watoto.
Tayib.
Lakini jambo la pili tunalohitajika ni kuwapa msingi wa imani. Mtoto lazima afundishwe tauhidi, afundishwe kumjua Allah, afundishwe kumpenda Allah, afundishwe kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kwa njia hizi mbili ndio atabaki salama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtoto atakapokuwa amempenda Allah, amemjua Allah, ana muraqabatullah, analofanya anajua kwamba Allah yuaniona. Mara nyingine katika malezi yetu sisi watoto wetu, kama kule ninapotoka mimi nyumbani, mtoto akifanya kitu ambia la la, Harun, aibu aibu, hii aibu, usifanye hivi, hii on. Hii haisaidii, kwa sababu kama utamwambia ni aibu kufanya hapa, siku akiwa peke yake ile aibu haipo, atakwenda kuwa shuleni, chuoni, wapi, wale ambao ni walioko pale kwao si aibu, atafanya.
Tayib.
Lakini tuwalee watoto kwa kuwafungamanisha na Allah wakati wote, Wajue inna ma'iya rabbi sayahdin, yeye yuko na Allah.
Tayyib.
Kwa hivyo akifanya, Allah hapendi hiki, Allah hapenda ufanye hivi, samillaha, fanya hivi. Malezi haya ya kumfunza Allah tabarak wa taala, kumpenda Allah na mtume wake, ni malezi ambayo yatamlea mtoto huyu awe wakati wote maisha yake ni kumridhisha Allah na kuenda kama anavyopenda mtume alivyomfundisha yeye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Allah.
Lakini jambo lingine katika mambo ambayo ni muhimu ni kama ulivyotangulia shekhe, tabia njema. Na tabia njema mtoto anarithi kwa wazazi kama ulivyosema. Na subhanallah, tabia njema ya kwanza ambayo ni muhimu, tabia ya haya. Afundishwe mtoto kuwa na haya, afundishwe kuwa mkweli, kuwa na haya na Mola wake, asifanye mambo yatamkasirisha Allah, awe mkweli katika maisha. Tabia ya ukweli ndiyo tabia inamweka mtu sawa, kwa sababu popote alipo hawezi kufanya kinyume, kwa sababu yeye hataki aonekane ni mwongo. Kwa hivyo tabia ya ukweli iwe mbele, na hii haiwezekani mpaka baba na mama wawe wa kweli. Mara nyingi sisi husababisha pengine mtoto yule asoma madrasa, lakini nyumbani akafunzwa. Nakumbuka kisa kimoja cha kuonyesha sisi mara nyingine hubomoa yale tunayojenga wenyewe. Mtoto yasoma madrasa, katika anayofundishwa ni maneno ya Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Moja ni kuwa mkweli, alaikum bisidqi, ona. Lakini mtoto huyu aweza kuwa yuwasomeshwa, lakini yule mwalimu akachangia yule mtoto asiwe mkweli, au mzazi nyumbani akachangia yule mtoto asiwe mkweli. Wasema kuna mtoto mmoja, mama alimtoa haraka mapema nyumbani aende madrasa. Mtoto yule mama kwa kumbembeleza aende, akampa na mpira wake akacheze huko madrasa. Lakini alipofika kule hakuna mwalimu, hajafika wala wanafunzi wengine. Akatoa mpira wake acheza, mpira ukadunda ukenda ukavunja balbu ile taa. Ulipovunja taa ile, afanye nini kama mtoto? Mwalimu alipokuja na wanafunzi wakakuta taa, wanafunzi wakamwambia mwalimu, hii balbu imevunjwa, imevunjika. Mwalimu akauliza, nani aliyovunja hii balbu? Kumbuka mtoto alikuwa peke yake. Mtoto akasema mimi. Fitrat Allah, kuwa mkweli, mimi.
Tayyib.
Mwalimu alimtandika viboko yule mtoto kama tisaa, chapa kweli kweli. Arudi kukaa pale, wenzake wanamcheka, mjinga wewe, kwa nini useme kweli? Si ungemezea tu, angalia sasa. Wanamchezea na nini, ni mpumbavu huyu mtoto. Aliporudi nyumbani sasa kumwona mamake, akarikoli ile ishu iliyotokea kule, kumwona mamake, mama ndiye alinitoa mapema, ndiye sababu ya mimi kupata adhabu hii. Kumwona mama akaanza kulia. Mama akamkumbatia mtoto na kumshauri, una nini nieleze? Mtoto akamwelezea, akamwambia, wewe mpumbavu, wewe hujafanana na nyumba hii, hujafanana na babako wala mamako, sisi hatujakuwa wajinga hivi. Manake mama amwambia mtoto, kusema ukweli hujafanana na sisi, ina maana wao ni waongo, kwa hivyo mtoto hajafanana na wao.
Subhanallah.
Sasa hapa utakuta anachosomeshwa ni kingine, awe mkweli, lakini mwalimu amechangia yule mtoto asiwe mkweli. Angemwambia leo ningekutandika, ningekuchapa, lakini kwa kuwa umesema kweli, wewe ni mpenzi wa Allah na mtume wake, nimekusamehe kwa ukweli wako. Ingekuwa amemjenga ile hisia za ukweli.
Tayyib.
Hili hakulipata, wenzake wamemchezea na kumcheka, na akifika mama amwambia hata ufanani na wazazi wako, wazazi wako ni waongo, wewe ni mkweli. Huyu mtoto hatokuwa mkweli tena. Kwa hivyo miongoni mwa mambo ambayo yatakikana kama alivyosema al-akh ni kule kuwa na alqudwa alhasana. Lazima wazazi wawe ni role model ya mtoto wao, wao wenyewe zile tabia njema wazipractice wao ndio zipatikane kwa mtoto.
Mtoto wao.
Mimi kuna jambo lingine shekhe naliongezea, naona muda waenda sana.
Naam, naam.
Katika malezi ya watoto wetu kwa wakati huu lazima tuongeze jambo la ubunifu, kuwalea watoto wetu wawe ni watu wa kufikiri katika kile wanachofanya.
Kwa sababu mambo ni mengi mageni yanayokuja. Kama unavyosema, tunazungumzia teknolojia ya leo, ukiangalia ni mambo mapya ni mengi sana, na mambo haya mtoto ambaye atakuwa amefunzwa kufikiri katika kila anachofanya, basi huenda akaepukana nacho.
Mm.
Kwa hivyo kuwa mbunifu ni jambo la dharura, na hili litaanzia wazazi watakavyokuwa wanamlea ule mtoto kwa kumjenga tabia ya kufikiri na kuchukua maamuzi sahihi katika kila analofanya. Hili litapatikana vipi? Si kwa kuamrisha. Wanachotaka afanye mtoto ni kwa kumkinaisha.
Mm.
Wanamweleza sababu za kufanya hili. Kwa nini uswali? Swala ina mazuri haya na haya na haya.
Mm.
Kwa nini twakukataza hili? Kwa sababu ya hatari hii na hii na hii. Mtoto huyu akizoea malezi haya, itakuwa kila anachotaka kukifanya kwanza anafikiria kinamsaidia nini au kinampa madhara gani. Haya ni mambo yatamsaidia yule mtoto kuwa katika malezi bora. Mwisho labda na tukimalizia ni pale anapokosea pia. Naona ni nukta muhimu Sheikh.
Mm. Mhm. Tayib.
Mtoto anapokosea vile vile isiwe ni kumwadhibu, lakini ni kumpa adabu. Mtoto lisiwe lengo ni kumwadhibu, la, bali ni kumwadibu, kumpa adabu, yani aweze kuwa na mwelekeo.
Mm.
Kwa hivyo kuna mambo mawili. Kwanza, ile adhabu utakaompa isiwe kubwa kuliko lile kosa,
Mm.
isiwe kubwa kuliko lile kosa. Ile adhabu kwanza iwe ni jambo la mwisho baada ya nasaha. Umempa nasaha na kumwelekeza na kumtahadharisha. Mwisho inapokuwa ni kumpa adhabu, basi iwe ni kumtia adabu, sio kumwadhibu. Iwe ni kitu cha kumfanya ajione kwamba mimi ninapokwenda sipo, ajute kwa anachokifanya, lakini sio kwa sababu ukienda na adhabu kwa mtoto yule ya juu, alafu atakwenda yuakuwa atafanya mengine na zile zitakuwa ameshazoea kuadhibiwa kwake, sasa itakuwa ni raha. Sasa mara nyingine akosea maksudi, kwa sababu kwa nini mimi sijaguswa?
Mm.
Na ndio haya leo yanayokuja kwamba watoto wetu wasipigwe mashuleni. Unaona, unakuta shule zimekuwa na hali mbaya na ukorofi.
Mm. Tayib.
Kwa nini? Kwa sababu huyu kuanzia ana miaka 2 yapigwa nyumbani.
Mm.
Leo amefika kule yuko form 1, form 2, ambiwa wasipigwe. Sasa huyu anaona kwamba hapa hakuna watu, mafala tu hawalimu.
Mm.
Ona, kwa sababu yeye ni kitu.
Mm.
Kwa hivyo jambo la kuadhibu mtoto liende na umri wake, uangalie, si lazima kuchapa viboko nini, lakini kuna mambo mengi. Ukamnyima baadhi ya michezo anaocheza, ukamnyima nafasi ile, tayari hiyo ni adabu. Ona, akakosa baadhi ya mambo ambayo wenzake watayapata mazuri, ni sehemu ya kumweka adabu, ili mtoto huyu asiwe mtoto sugu mwisho kwa zile adhabu mnazompatia.
Mm. Tayib, shukran Sheikh Hassan kwa kutueleza hayo mambo ambayo yanastahiki mtoto kuyapata. Kuna kitu kinaitwa mapenzi.
Na.
Mtoto anatakiwa kupendwa na wazazi wake ama mzazi wake, lakini kwa tulivyofika sasa hivi Sheikh Hassan, haya mapenzi ya mzazi ama ya wazazi yanakwenda kupindukia mipaka.
Ndio. Na. Ndio. Ndio.
Manake hii teknolojia tunayozungumza sasa hivi,
Ndio.
kwa lugha nyingine kwamba ina wazazi wanaiga vitu ambavyo sio katika mila zetu
Ndio. Sawa sawa.
wala sio katika sheria zetu za Uislamu, hatua ambayo kwamba wao wanaona wanampenda mtoto, wanaona ni mapenzi ya mtoto.
Ndio. Ndio.
For example, mzazi ama mtoto anapokosea mtaani,
Ndio. Ndio. Ndio.
mzazi mwingine akamwadabisha kama tulivyosema,
Ndio. Ndio.
akija nyumbani huku akisema mzee fulani kanipiga, basi atamtetea mwanawe,
Sawa sawa.
usimsikilize mzee yule, hivi na hivi, mwacha wazee wake.
Na maneno kama hayo anayatoa, anasema.
Ndio. Ndio.
Na hasha akatoka sa mguu kwa mguu Sheikh Hassan mpaka akafika
Kwa yule mzazi.
kwa yule mzazi.
Ndio.
Kwa hiyo nadhani tunatakiwa tuichunge teknolojia Sheikh Hassan, manake tuitumie teknolojia kama ni opportunity kwetu Waislamu katika kuwalea watoto katika makuzi mema, na kama hatutochukua kama opportunity, basi ndio inakuja kuwa ni nakma kwetu sisi, na hatua ambayo mwisho wa siku kila mzazi atakuja kujuta baadaye.
Sawa sawa. Sawa sawa. Ndio. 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 Bila shaka
Na wapo wazazi hao wanajuta, anasema kwa nini bwana mzazi fulani kamlea mwanae vizuri, wangu mie bwana hajatengenea.
wanajuta. Hajategemea.
Kwa sababu ulimpa mapenzi, lakini mapenzi yale kwake yalikuwa si mapenzi, bali kwake ilikuwa ni
Ndio. Ndio. Maafa
unampa maafa ndani yake.
kabisa.
Kwa ni vyema kwa wazazi wenzetu kuliangalia hili. Tunapowapenda watoto tuwapende kwa mipaka yake.
Sawa sawa.
Kuna kiongozi mmoja katika viongozi wetu wa nchi hapa Zanzibar huwa anasema kwamba kuna wazazi wanawapenda watoto wao hali ya kuwa mtoto wa miaka 15 16 anakwenda tuition Sheikh Hassan baada ya magharibi, anapewa na ufunguo wa nyumbani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Shika huu bwana, maana yake ni Sheikh Hassan, ushampa ufunguo mtoto mdogo wa nyumba, huu ufunguo, maana yake wewe muda wote unataka kurudi.
Urudi kumsaidia.
Sasa mzee anaona ile ni mapenzi, anaona mambo ya kuja kunigongea mlango nshalala siawezi, chukua ufunguo uta.
Ndio. Ndio.
Sasa ni vyema wazazi kuliangalia hilo ili kuweza kupata jamii iliyo bora.
Sawa sawa.
Sheikh Hassan, tunataka tufunge kipindi. Utupe naswaha
Ndio.
yoyote katika malezi ili tuweze kupata jamii iliyo bora. Dakika moja.
Shukran. Naam, bismillahir rahmanir rahim. Mimi katika nasaha yangu kwanza nawashukuru wazazi wazuri wetu wa Zanzibar ambao wanachukua jukumu lao la kuwalea watoto wao ili wawe watoto wema. Nasaha yangu ni neno moja linasema kwamba wazazi tujue mtoto ni riziki, kupata mtoto ni riziki kutoka kwa Allah, lakini kumlea mtoto ni amana, ni jukumu lako umepewa na Allah.
Jalla jalla.
Kwa hivyo kama ambavyo unaamini kwamba mtoto ni riziki imetoka kwa Allah, ni tunu na zawadi, kama anavyosema yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau dhukura au yuzawijuhum dhukranan wa inatha. Kwa hivyo ni zawadi inayotoka kwa Allah kumpata ule mtoto, lakini kuitunza zawadi ile ndilo litakalomridhisha Allah, kwa sababu kila alokupa zawadi anapoiona unaitumia vizuri huwa anafurahia.
Jalla jalla.
Sasa mtoto ni zawadi ya Allah, ukiitunza vizuri unamfurahisha Allah tabaraka wa taala.
Shukran sana Sheikh Hassan kwa zawadi hiyo uliotupa, kuitumia hidaya ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa ili tuweze kupata radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wapo wenzetu ambao wanahangaika Sheikh Hassan, kwa wataalamu, kwa madaktari, kwa watu wa tiba asilia kutafuta mtoto na hawabahatiki.
Kweli sana, bila shaka, bila shaka kabisa.
Si kwamba Allah kawaonea, hapana, kawapa mtihani. Sasa wewe ambaye umepewa mtihani wa mtoto, basi tuutumie vizuri ili tuweze kupata radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh Hassan, tufungie kwa dua inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam.
Amin.
Allahumma rahmataka narju fala takilna ila anfusina tarafata ain wa aslih lana shu'unana kullaha la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin.
Amin. Amin.
Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun Waj'alna lilmuttaqina imama.
Amin.
Allahumma ihdina wahdi auladana wa aulad almuslimin.
Amin. Amin.
Allahumma ruddana wa ruddahum ilayka raddan jamilan ya rabbal alamin.
Amin. Amin.
Ya hayyu ya qayyum ya rabbal alamin. Ya hayyu ya qayyum birahmatika nastaghith.
Amin. Amin.
Allahumma inna nas'aluka fi'la alkhairat wa tarka almunkarat wa hubba almasakin wa idha aradta bi'ibadika fitnatan faqbidna ilayka ghayra fatinin.
Amin. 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 Amin.
Amin. Faya ni'mal maula wa ya ni'man nasir.
Amin.
Ghufranaka rabbana wa ilayka almasir.
Amin.
Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil
Rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun ala mursalin. Walhamdulillah rabbil alamin. Tukushukuru mtazamaji wa El-Bahsaan Online TV ambaye ulikuwa nasi awali hadi tamati ya kipindi hichi. Kumbuka ulikuwa naye Sheikh Hassan Ahmed kutoka Mombasa, Kenya, ambaye amekuja hapa kwa harakati za kidawa. Tushukuru taasisi ya Food Bank ambayo kwa kweli imefanikisha swala hili, na tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala abarikie wao na wote ambao wamesimamia ratiba zote za shekhe tokea alipofika Unguja hadi kukamilisha ziara yake hii. Nikutakie usiku mwema na mapumziko mema. Ni mimi Abdurrahim Khamis kutoka hapa Masjid Maghfira. Sina la ziada. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
alamin.